Kati ya mtume kula daku na kuadhiniwa swala ya alfajiri ni kadri ya nini? Kusoma aya 50. Ndio maulama wakakadiria kadri ya kusoma aya 50, wakasema robo saa mpaka dakika ngapi? 10, 16. Hii ndio sunna, hichi ndio kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwa makini, usije ukaharibiwa ibada yako. Usile mpaka sijue wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula.
طيب, ametaja hadithi ya Imam al-Bukhari kutoka sahaba Anas, apokea kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Mimi nitaisoma hiyo hadithi, kisha je, ufahamu wa hadithi hii ni hivi alivyoeleza huyu ili kuwatia watu katika bid'a? Zaid ibn Thabit asema tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila as-salati, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimaliza tukula daku tukasimama kwa ajili ya swala. Qultu, Anas akamwambia, kam kana baina al-adhani was-sahur? Qala qadru 50 aya. Akamuuliza ulikuwa wakati baina ya Mtume sallama kula daku na baina ya adhana ni kipindi cha kiasi gani? Akasema qadr 50 aya, ni kiasi cha kusoma aya 50. Ikiwa waelewa vizuri lugha ya Kiarabu, kwa mfano, kabla sijasoma maelezo ya wanaovyuoni, mtu akikuuliza jana ulivyokula daku, baina ya wewe kula daku na adhana kulikuwa na kipindi gani? Bwana, mimi ilikuwa kama nusu saa hivi. Nikisema nusu saa itamaanisha kuwa ile nusu saa ndio ule wakati ambao atakana watu wajizuie kula na kunywa. Anas ameuliza baina ya Mtume sallam kula daku na adhana ni muda gani? Hakuuliza swali la imsak, hajaulizia imsak. Sasa faida inayopatikana hapa ni kuonyesha Mtume sallam alikuwa akichelewa kula daku. Haimaanishi kuwa ule wakati ndio wa mwisho kula daku. Sijui muelewa nazungumza nini? Mfahamu? Ukisema kwa mfano mimi nimekula daku jana saa 10 usiku ndio wakati wa imsaka, hiyo waeleza wakati wako wewe uliokula daku. Na hapa pia ni hivyo hivyo, kuwaeleza ule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula daku ni kadri ya aya 50 baina ya yeye kula daku na adhana ya alfajiri, bimaana alikuwa akichelewesha sana kula daku. Wala hii ikizungumzwa haimaanishi kuwa mtu angoje hivi adhana iko karibu anze kula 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 mpaka ifike karibu na adhana ndio asimame. Masala ya wakati gani watu wajizuia kula na kunywa ni kitu kingine, na suali lililoulizwa hapa katika hadithi ni vitu viwili tofauti. Hadha alhadith يدل على أن وقت سحور النبي عليه الصلاة والسلام كان قبل الأذان بهذا الوقت. Hii hadithi ni dalili ya kuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa amekula daku siku hiyo ilikuwa kabla adhana kwa ule wakati uliotajwa. Walaysa fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bada as-siyama wa amsaka 'an at-ta'ami wash-sharabi qabla al-fajr bihadha al-waqt. Wala hapa katika hadithi hii wasema wanavyuoni sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufunga, alimaliza kula. Bimaana hajasema hapa kuwa basi katika hii kipindi cha aya 50 hapa hairuhusiwi kula na kunywa, hajasema hivyo. Kwa kuna farq baina ya ule ufahamu alioeleza na ufahamu sahihi wa hii hadithi. Kwa Mtume sallallahu hajasema kuwa kabla ya alfajiri wewe anza kujizuia kula na kunywa. Hili jambo nafikiri liko wazi. Na mfano nimewapigia, kama mtu akuulize umekula saa ngapi wewe daku, ukamwambia saa fulani, haimaanishi ndio wakati wa kujizuia wewe kula na kunywa. Lakini una kipindi kuanzia ghurub shams ila tulu' al-fajr, yote hii ni wakati una ruhusa ya kula na kunywa.